Tumefika kwenu kama ambavyo katibu amezungumza. Shirika limeona ni vyema iwafikie wahitaji, ikiwemo walengo wa kwanza ni hao wanafunzi ambao tunajua kabisa Rorya yetu kama tunavyojua changamoto lazima ziwepo. Kwa tumefika kwenu kwa wale ambao tunajua wahitaji ni wengi na tumechukua hiyo idadi. Sasa hata wale wengine wasije wakasema sisi tumetengwa, hapana. Tumeona hao wa kwanza, lakini bado shirika litakuwa ni endelevu. Kwa hata ninyi wazazi wale ambao tayari watoto wao watakuwa wamebahatika kupata hicho, hata wale wengine waliobaki, shirika bado litakuwa lina wagusa. Lakini niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, nizungumze na wazazi na walezi wa watoto kwamba kumpeleka mtoto shule sio tu kwamba tunapeleka watoto shule ili wapate ajira. Tunawapeleka watoto shule ili wapate uelewa wa namna ya kuishi na jamii. Kwa hiyo mtoto akiwa nyumbani anaweza akaadapt maisha ya nyumbani. Tunapompeleka mtoto shule, kuna namna ambavyo atapata awareness anapokuja shuleni. Kwa hiyo niwahimize wazazi, walezi na wale wote ambao na watoto nyumbani na mpaka sasa hivi hawajaripoti, waje waripoti, kwa sababu bado na wadau wapo. Wakiona wamekuja wameshindwa, wale wadau pia tutaona kabisa kwamba watoto wapo na wanahitaji. Wasi make decision tu kwamba bwana, sasa sisi hatuna uwezo, wanamkalisha mtoto nyumbani. Sio jambo jema. Tuwalete watoto shule ili wapate elimu. Hiyo elimu itamsaidia hata namna ya kuishi na jamii, itamsaidia sawa akibahatika kupata ajira. Ajira ni kama ajali. Wazazi wengi wanasema nenda usome ili upate ajira. Ajira ni kama ajali, lakini lengo kuu la mtoto kwenda shule ni kupata uelewa wa namna kuishi na jamii na kusaidia jamii yake. Jambo la pili ni dhamira njema ya shirika letu la HHF kwa wilaya yetu ya Rorya na nchi nzima, kwa sababu tuna operate Tanzania bara. Hii foundation kwa asilimia kubwa ina watu wa Rorya. Na hii Rorya sio kwamba ina watu wachache, Rorya ina watu wengi sana. Kwa hiyo mimi niwahimize wale wadau wote wa Rorya wenye uwezo wa kusaidia. Mahitaji ni mengi kwa wanafunzi, mahitaji ni mengi kwa jamii. Kuna watu wana uwezo wa kusaidia lakini hawajui waanzie wapi. Sisi HHF tupo, tutasaidizana na wao na tutashirikiana, kwa sababu lengo letu ni kuona Rorya yetu inatoka ile hii hapa tulipo na kusogea mbele. Maeneo mengi ukienda kule kaskazini watu wamesogea mbele sana kwa sababu ya namna ambavyo jamii wanajitoa. Ukienda hata huko maeneo ya Bukoba huko, yani watu walishaondokana. Kwa hiyo na sisi Rorya tunatamani tuone ni namna gani tunaondoka kwenye hii hali ya kila siku kuitwa sisi ni, tunaambiwa sisi ni wilaya changa, wilaya changa, watoto wetu wanabaki nyuma. Kwa hiyo wadau wote, jamii, kila mmoja mwana Rorya, tuone sasa kuna haja ya kurudi kwenye ardhi ya nyumbani na kusaidia jamii yetu, kama ambavyo na sisi tumeamua kuleta foundation huku kusaidia jamii. Hata ninyi wazazi walezi, kama mna watoto wenu wala ambao wako Dar es Salaam, wako wapi, mwambie kabisa kwamba jamani, ni muda sasa wa kila mtu kurudi kwao. Yaani mimi nahimiza watu warudi nyumbani, tuache mambo mengine, turudi nyumbani tusaidie jamii yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo mambo matatu. Zaidi niwatakieni kila laheri, lakini wazazi na walezi niwahimize kabisa tuwapeleke watoto shule. Sio kwamba mtoto akipata ajira, yani wewe mpeleke mtoto shule, awareness ni jambo.